Kuna wakati unaweza kuwa na nia njema katika kile ambacho unakiongea na ukakiwasilisha vizuri, lakini mwenzako mumeo akakipokea tofauti na vile ambavyo wewe ulitarajia katika nia ambayo ulikuwa nayo. Ikitokea katika mazingira kama haya, kwanza nini ambacho huwa unafanya? Lakini pia nini ambacho wakati mwingine huwa kinasababisha wewe uwe na nia njema na useme kwa nia njema, lakini apokee katika hali ya tofauti?
Asante. Kwa uzoefu nilionao, mara nyingi mahusiano yanapokuwa hayajakaa vizuri, mwenzi anapoongea kitu, mwingine anaweza kakipokea tofauti. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana wanandoa kuhakikisha kwamba kama kumekuwa na tofauti inarekebishwa. Isiporekebishwa huwa inaharibu namna ambavyo wataendelea kuwasiliana. Kwa hiyo ni kweli kuna wakati mwingine unaweza ukawasilisha jambo kwa nia nzuri, lakini mwenzi wako akalipokea tofauti. Lakini nimegundua mara nyingi unakuta kuna kitu hakijakaa sawa. Kama wako kwenye mahusiano mazuri, haiwezekani ukaongea neno alafu yeye akalitafsiri tofauti. Kwa hiyo ninachotaka kukisema, kile ambacho Margaret alisema kwamba Mungu alisema na tushuke tuwachafulie usemi wao, ndicho hicho hicho ambacho shetani anakitumia kuharibu ama kuchafua huo usemi kati ya wanandoa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho kwa uzoefu wangu nimegundua. Sasa nini unafanya baada ya kugundua kwamba mwenzi wako amepokea hicho kitu tofauti? Cha kwanza ni kumwambia samahani, umenielewa vibaya. Halafu kwa jinsi unavyomjua mwenzi wako, kama ni mtu ambaye hayuko tayari tena kuendelea kusikiliza, ni heri ukakaa kimya.
Lakini kuna mwingine pengine atakutafsiri ni dharau, amekaa kimya wakati hili limetokea.
Yeye atakuwa ametafsiri vibaya, si ndio? Kwa hiyo lazima ata react ama atakujibu vibaya. Atasema unamaanisha hivi, si ndio? Alafu wewe unamwambia hapana, umenielewa vibaya. Kama hayuko tayari kuendelea kukusikiliza, ndio maana nikasema kama hayuko tayari kuendelea kukusikiliza, ni bora ukakaa kimya. Na ikiwezekana tu kumwambia naomba ili tuongee baadaye. Alafu mkabadilisha topic. Lakini kama yuko tayari kukusikiliza, unaweza ukamfafanulia kwa lugha nyingine. Mimi siku za nyuma niligundua wakati nikisema jambo la namna hiyo, mume wangu anaweza akaniambia, lakini Yana, si ungesema hivi? Yaani anataka sasa akueleze jinsi ambavyo alitarajia wewe uliseme. Naambia, oh, kwa hiyo wewe umelisema hivyo, lakini mimi nilifikiria kusema kwa lugha niliyotumia. Lakini kitu cha msingi cha kwanza, hakikisha kama hayuko tayari kusikiliza ama hataki muendelee na yale mazungumzo, ni bora kukaa kimya.